Kwanza munajua nawania kiti ya urais kwa chama cha ODM. ODM. Na hiyo chama ni chama changu. Msidanganywe na mtu ati hiyo ni chama cha mtu mwingine, ni chetu sisi wote. Asante. Sasa hiyo chama naona kuna mwelekeo ambao hatupendi. Wanafanya elections kwa vikundi, kwa usiku, na tunakataa hiyo maneno. Election inafanywa ya delegates na wanafanya wakijificha. Juzi huku Kwale kuna wa delegates ambao walichaguliwa na kulikuwa na watu ambao walikuwa wanasema hata hiyo uchaguzi hawakujua ilifanya namna gani na upande gani. Hii ni chama cha kila mtu na ni lazima iwe wazi. Elections ni lazima iwe wazi cha chama. Lazima. Ni lazima watu wa Kenya, watu wa hii chama wa decide uongozi ile ambao wanataka. Msemo wa hii chama ni let the people decide. Mumeshika hiyo? Yes. Let the people decide. Hakuna kubahatisha kitu kingine. Nauliza party leader wangu. Nilienda kwa hiyo ofisi na walisema wana delegates ambao wamepublish kwa runinga ya social media na runinga ya website ya ODM. Ukiingia kwa hiyo website hakuna list ya delegates. Tumewaandikia mara tatu. Tunataka list ya delegates na program ya uchaguzi ya delegates, na hakuna majibu. Party leader, kama we kweli ni mtu wa demokrasia, mtu wa demokrasia, una amani na demokrasia, umepigania demokrasia, lazima muwe transparent kwa hiyo list. We are demanding, we are party members, na hiyo ni haki zetu. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, wajua, umeona party leader wangu anasema sasa atapatia watu 6,000. 6,000, 6,000, 6,000. Kwa vitabu vya serikali, zile numbers, statistics ambao wako nazo, wanasema kuna 4 million unemployed Kenyans. Sio ni watu wengi sana? Sasa hiyo 6,000 inakuwa 300 billion per year. 300
billion per year.
Kama anataka kusaidia watu, sijui anangojea nini. Hii serikali ilipitisha mswada in 2013 ambayo inaitwa the National Social Security Act. National Social Security Act. Na hii serikali haija operationalize hiyo mswada, lakini ilipita bunge. Hiyo mswada ina pahali inaandikwa vizuri sana. Kama we huna kazi, unapatiwa pesa na serikali. Si anasema anaweza? Na yeye si ni kama ako kwa serikali? Si juu, si yako kwa huku, wako serikali? Si serikali sasa iko ndani yake? Si alisema juzi sijui petroli itakuja chini, ikaja chini? Si serikali iko ndani yake? Aifanye sasa, wachana na ati vile after 2022, aifanyie sasa. Mswada iko. Mswada iko. Lakini nataka mjue namna hii. Unajua hapo ndio tunakosania. Yeye anataka wale ambao wanatoa jasho, wanatoa jasho usiku na mchana, pesa yao ienda kulisha wale ambao wanalala. Wale wanalala, hata wacha njaa, wale wanalala. Hata kama wewe hutaki kazi, unalala, unapatiwa pesa ya ule anatoa jasho. Sisi ile ambayo tunataka kufanya ni kuonyesha watu vile watapata pesa. Wakitoa jasho kidogo wanapata. Wanapata.
Na msidanganywe na mtu. Unajua kila nchi iko na watu ambao wanachujikia, wako na ujuzi wa kila wa maina kadhaa. Ukienda huku lake, watu wa Kirinyaga wanaweza fundisha hawa kulega samaki, kutega samaki, wanaweza kweli? Mnasema nataka kuwa kiongozi ambao natoka Mount Kenya. Naenda kila mahali, si mliniona huku Ziwa Victoria? Hata kuna mahali walirusha mawe. Lakini wakija hapa msiwarushie mawe. Wasikize tu. Kama mtaki kuwasikiza msiende huku. Lakini mawe iwe mambo yao. Lakini tutaenda kila mahali. Alafu nitarudi hapa, nitakaa hapa kama miezi 2, sitatoka hapa. Lakini wakati utafika. Wakati utafika.